Jiji la Ruangwa. Safari ilikuwaje?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye nisingefika hapa. Na pia ningependa kuwapongeza ni waandishi wa habari, mnajitoa kwa hali na mali kuhakikisha ligi yetu ya Tanzania NBC inakuwa kwenye hali bora nzuri zaidi. Yote kwa yote kwamba tumekuja kuisupport timu yetu Dar es Salaam Young Africans. Siangalii matokeo ya nyuma ambayo yalivyokuwa, isipokuwa naangalia mechi ya leo ni muhimu sana kwangu. Umeelewa? Nikizungumza hivyo kwamba leo ni mechi kwangu naweza kusema ni mechi nyepesi. Kwa nini? Kwamba mimi ni mzoefu kwenye game na kama ni mzoefu kwenye game, kutokana na matokeo ambayo yamenikuta ya nyuma, mechi mbili kupoteza zile, ukiachana mechi ya kimataifa, haikunitengezea pressure kihivyo, isipokuwa imezidi kuniimarisha kwamba nijue kwamba hao wanacheza nao ni binadamu na wao pia wanahitaji matokeo kadhaa. Kwa hiyo yote kwa yote nikazungumza kitu kimoja kwamba hii Yanga tunaipenda. Hii Yanga tupo kwa ajili ya Yanga. Yaani maisha yetu bila Yanga hatuwezi kutoboa. Sawa. Mimi ni shabiki wa muda mrefu sana, unaniita Dadi Manywele, Dadi Yanga. Yote kwa yote tumepitia misukosuko mingi, kuna kaupepo fulani kabaya kalitupitia hapa, lakini nizungumze kitu kimoja. Yanga ipo. Na kama Yanga ipo, tupo kwa ajili ya Yanga. Nimekuja leo na Namungo hapa kucheza na Namungo, japokuwa waziri mkuu aliongea maneno ya utani, lakini ile kitu ilini happen sana.
Ile ni utani au serious?
Yule alizungumza lakini sijamuelewa kuna maanisha nini, lakini naona kama alimaanisha kitu fulani.
Lakini nyumbani hapa na Mungu ni timu yake.
Sawa, nyumbani ni nyumbani. Sisi iwe mvua iwe jua, tutapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunaondoka na pointi 3 na magoli 3. Nazungumza kwa maana, nazungumza kwa kujiamini kwa sababu nina timu bora na timu nzuri. Kwa hiyo sija akachukulia Namungo kwamba zile mechi mbili nimepoteza basi akanibeza kwamba naona mimi na leo naweza pia nikapoteza. Hapana. Mimi leo nimekuja kivingine. Nikisema nimekuja kivingine kwamba nimekuja kuchukua pointi 3 kilazima. Na ule upepo mbaya ambao ulikuwa umenipitia ndani ya mechi mbili zilizopita kwamba kivyovyote ule upepo tulishaukemea, sasa tulishasoma dua, tulikaa kama jana tumeondoka pale makao makuu, tumeondoka kwa hamasa kubwa sana, Costa karibia 8. Umeelewa? Watu wameitika, watu wanaipenda timu yao. Tumekuja kupambana na tumekuja kuchukua pointi 3 muhimu. Yote kwa yote, labda nizungumze kitu kimoja. Sisi wana Yanga hatutetereki. Sisi wana Yanga ni imara, mbele daima, nyuma ni mwiko. Nazungumza hivyo, nazungumza kwa kujiamini kwa sababu sisi kuna watu wapo kwa ajili ya kutubeza na kuna watu wapo kwa ajili ya kutuzungumzia sisi vibaya. Lakini yote kwa yote, ndugu mwandishi, labda nizungumze kitu kimoja. Sisi wana Yanga tupo kwa ajili ya kuchukua pointi 3 na lazima niwahakikishie kwamba tunarudi pale kileleni. Kwa yote kwa yote, Yanga bingwa, Yanga iko vizuri.
Bana, pengine mkamkosa Ibrahim Bacca, Djigui Diarra, Khalid Aucho, Clement Mzize, Boka Chadrack.
Boka.
Oh,
Hapana, labda nizungumze kitu kimoja.
Sio mechi nyepesi.
Watu wameshaanza kukariri kwamba tukiwakosa watu fulani kwamba Yanga itatetereka. Kwamba walijifunza toka ile mechi ya Tabora kwa sababu kuna watu muhimu walikosekana. Huyu mwalimu alikuja sasa hivi amekuja na mifumo yake tofauti. Nazungumza kwa maana kwamba sisi tunaanzia nyuma. Sawa, hatuanzii kama katikati kama zamani, katikati mpaka tunatumia wings za pembeni. Sisi mfumo wetu sasa hivi tunaanzia nyuma, kwamba mchezaji yoyote ambaye kasajiliwa Yanga ana uwezo mkubwa na pia akipata nafasi ataitumia vizuri. Hao ambao tuliowakosa, sawa, ni naweza nikasema ni ma players ambao ni international, sawa, lakini pia kuna watu ambao wamekaa benchi pale wana uwezo mkubwa tu, kwa sababu tu walikosa nafasi kutokana na wale watu ambao lazima waanze. Kwa sababu kwenye mpira kuna watu wanatakiwa wacheze tu 11. Sasa kama 11 lazima wengine waanzie nje na wengine waanzie ndani. Kwa hiyo kwa kosa watu wanne ambao ni muhimu kwangu, sidhani kama itani happen sana. Ila kikubwa kwamba nimekuja kuchukua pointi 3 na leo nataka nishangaze umma kwamba hii Yanga kuna kaupepo fulani hivi kabayabaya kalitupitia ambacho kalitufanya kwamba tukaa tuna umauma zile kama degedege, lakini ile degedege tulikaa na mashetu tukalikemea kwa sababu sisi tunasongwa songwa na vitu vya ajabu ajabu. Tuna watu wanatufanya fanya vitu ambavyo kiukweli vinatuhappen sana. Lakini wahakikishie waandishi.
Watu gani wanaowafanyia?
Unajua sisi tuna kitu yani sasa na tunda zuri, tunda zuri linakuwa linapendwa na kuna baadhi ya watu wanalichukia. Nazungumzia kama Yanga. Yanga ni tunda zuri. Yanga ni tunda ambalo wewe wenyewe ukiliona kama almasi ukilishika hivi, kila mmoja analipenda na kila mmoja analitamani muda wote alishike au inalo au hata ikiwezekana alinalo. Lakini nazungumzia kwa sababu gani? Kuna watu wanapandikizwa ndani ya timu yetu. Unaweza kukuta mshabiki anazungumza vitu ambavyo tofauti. Naambia wewe shabiki, je, una kadi? Wewe shabiki unazungumza, mbona hata jezi hujavaa? Vile vitu Vinatuumiza, lakini tunajua hawa ni watu ambao wametengenezwa kuja kuibomoa bomoa Yanga, lakini sisi daima hatuwezi kuporomoka, tutakuwa mbele. Yanga mbele, nyuma mwiko. Nazungumza kwa kishindo kikubwa. Sisi ambao tunaipenda Yanga miaka yote na mpaka sasa hivi tupo, tumetoka Dar es Salaam mpaka Namungo ni mbali, lakini tumekuja kusupport timu yetu kwa sababu tunaimani timu yetu, tunaipenda timu yetu. Kama wale watu ambao wametumwa, basi mwisho kwa leo.
Bwana Namungo wametoka kupoteza mchezo wao dhidi ya Mashujaa na nyinyi mmepoteza dhidi ya Tabora katika mchezo wenu wa mwisho wa ligi. Pengine hii inaweza kaongeza ugumu kwenye mchezo wa leo.
Ukizungumzia hivyo katika mpira kuna matokeo matatu brother. Kushinda, kufungwa, madraw, sawa. Na ndio maana nikasema hata yule unacheza naye ni binadamu, kwamba yeye anakuja kwa ajili ya kushinda. Akikosa kushinda basi at least apate draw ili mali ajipange zaidi. Sasa mimi kama Yanga mzoefu, mkongwe, mkubwa, kutokana na hili kale ka upepo kwenye, nimekuwa kama nimejeuliwa na yule na imejeuliwa na Simba. Unajua Simba akishajeuliwa na kuwa na hasira, ni chochote kitachokuwa mbele yake basi atakuwa nacho. Kwa hiyo ule upepo mbaya ambao umenipitia kama ninavyozungumza, niliita mashehe na mapadre, tulikaa tukakemea na naahidi leo, ndugu waandishi, naomba mtazame, mimi Daddy Yanga nazungumza kitu kimoja. Sawa, mimi ni shabiki kindakindaki, ni shabiki mwenye machungu, ni shabiki ambaye the way nikikaa nikiona kitu kiko tofauti na kuwa naumia sana. Sawa, nazungumza kwa hisia kali kwa sababu mimi ni mwanachama, si shabiki tu, ni mwanachama halali wa Yanga. Nazungumza leo tumekuja kupambana. Kama wao wa Mungu walikuja kwa njia za uchocho uchocho, sisi tumekuja kwa njia ambayo imenyooka. Na hakikisha na naahidi wanayanga wote ambao wamekuja kusupport timu yao. Yanga leo tunaondoka na pointi 3 na magoli mawili. Naomba ieleweke, Yanga tunaondoka na pointi 3 na magoli mawili.
Kuna wachezaji wazoefu pale kina Meddie Kagere, kina Erasto Nyoni, kina Juma Shabani, lakini pia wana kocha mzoefu Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, lakini pia yuko Mwinyi Zahera. Kwa huo mchanganyiko, unadhani itakuwa ni rahisi kwa nyinyi kupata alama tatu na hayo magoli mawili?
Sawa, ni kocha mzoefu tunazungumza Mwinyi Zahera, Mgunda, au walikuwa ni professional kipindi hiko. Sasa hivi unajua ukishakuwa professional lazima kuna timu ambazo ukizifundisha wewe mwenyewe unasema kweli hapa nimekutana na big coach. Sawa. Yanga mimi nimepoteza makocha ambao wazoefu. Sawa, ukiachana na nani Gamondi. Sawa, ukiachana na Niliu na kocha wangu wa zamani huyu nani huyu mzee wangu Mwinyi Zahera. Lakini yote kwa yote labda nizungumze kitu kimoja, mpira wa matokeo matatu, kufungwa, kushinda ama kudraw. Lakini sisi tumekuja na matokeo haya. Hatuja na matokeo mfukoni, ila sisi tumekuja kupambana na tunahakikisha tunaondoka na pointi 3 na magoli mawili. Hatujali Mgunda, hatujali Zahera. Lakini sisi Yanga unavyoona hamasa yote, watu wote waliokuja, wengine wamekuja magari private, wamekuja na hizi IT, kwamba tumekuja kupambana na tumekuja kuchukua pointi 3. Sisi hatufanyi vitu kwa maneno, sisi tunafanya vitu kwa vitendo. Sijali kwamba nimepoteza wachezaji wanne ambao ni muhimu, lakini wachezaji ambao wako nje, yani wako kwenye benchi ni wachezaji muhimu na wachezaji wazuri na wachezaji ambao wanajiamini. Asante sana.
Pengine msimamo wa ligi haukutishi ukiona mtani wako yuko juu anafuata Azam, wewe unakuwa nafasi ya tatu.
Yeye amenipita kwa pointi 4, si ndio? Sasa pointi 4 mimi leo nikishinda sitakuwa nipita kwa pointi moja. Yote kwa yote kwamba kila mmoja acheze mechi zake, tusiingiliane katika mechi zetu. Nazungumza kwa maana gani? Kwamba ndugu mtani wangu sasa hivi yeye anakuwa anacheza mechi zake, anakuja na mimi anacheza mechi zangu. Nazungumza kwa maana yeye anapandikiza watu sasa hivi. Sawa, mpaka unakuta shabiki la ajabu ajabu linakuja linazungumza vitu ambavyo havieleweki. Ukisha sio mwana Yanga, tuongee tu ukweli. Sisi tuna kauli yetu moja. Ukishakuwa shabiki wa Yanga, cha kwanza uwe unajua kusoma na kuandika, cha pili uwe na akili timamu na uelewa. Nikizungumzia uelewa, ujue nini maana football. So unakaa unazungumza vitu ambavyo tofauti. Sawa. Kwa hiyo tuache ile mambo ya kupandikiza mashabiki. Unakuta unaongea kitu ambacho tofauti. Zungumzia soka, zungumzia uzalendo. So unakaa unaongea vitu tofauti, hapana. Nazungumza uwe shabiki wa Simba, uwe shabiki wa Namungo. Kila mmoja acheze mechi zake. Naomba tukutane uwanjani.
Kila mmoja acheze.
Kila mmoja acheze mechi zake.
Mashehe wamesemaje?
Mashehe kiukweli.